Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha baada ya misafara mingi kufika katika mji huu wa Kisumu. Lengo hasa ni dawa. Hapo nyuma tumekuwa sehemu za Eldoret, tumekuwa sehemu za Kimilili kule Western, Kakamega County, na sasa tumeingia Kisumu. Lengo letu hasa hapa Kisumu, tukiwa tunalenga pia kuingia mji mdogo kama Nyamasaria, mji wa Ahero. Tunaandaa kufanya mkutano hapa. Jamia ni kupitia tu, lakini mkutano wetu rasmi inakuwa kule Ahero, Nyamasaria. Pia tunakusudia kuingia Siaya kule, ikiwa lengo ni kutangaza Uislamu. Wengi wanauliza kwa mtandao, bora tunaona vijana wa Twahidi wametulia. Ni kwamba kidogo ilikuwa kuna utulivu na misafara imeanza, japo kuwa na mitihani ya hapa na pale. Ila kwanza nashukuru wote ambao wanatufuatilia hususan katika mitandao, maana wanaotufuatilia katika mitandao wengi wamekuwa ni msaada mkubwa kwa dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, nashikamaneni katika dini hii ya Uislamu, wala msiwe na mtafaruku, msitofautiane. Wengi wafuatiliaji wa mitandao wamekuwa wakitufuatilia na wakawa ni sababu kubwa sana yetu kutembea na kwenda katika mji baada ya mji, kitongoji baada ya kitongoji. Sisi hatuna cha kuwalipa ila malipo yao wote ambao wanashikana na sisi popote walipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki na awafungulie milango ya riziki. Kwa sasa kwanza narudisha shukrani kubwa sana kwa ndugu yetu mmoja ambaye amefuatilia katika mtandao akaweza kufanya bidii tukapata spika hizi mbili zilizoko hapa chini. Naomba bwana cameraman, hizi ni katika juhudi na msaada wa wengi ambao wanafuatilia katika mtandao. Huyu brother aliomba dua ya Uislamu na dua yetu sisi, akasema mimi nimetoa hiyo ikamtangaze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile ninaomba ni Mwenyezi Mungu atie baraka katika mali yangu na aniondolee kisa ya kaburi. Mwenyezi Mungu amrahisishie na amuondolee adhabu ya kaburi.
Amin.
Pia ni wengi tu ambao wamekuwa katika harakati za kusukuma mbele msafara huu wa Twahidi Islamic Preachers. Kuna mwingine alisema na mimi naona mnasumbuka na waya maiki ya waya, tukawa na wireless iko hapa hatujaifungua, alhamdulillah. Na wengi tu wanafuatilia mtandao na kusapoti dawa. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amin, amin,
Yeyote ambaye anaona pengine hii gari pengine ya dawa inatembea pale na hapa na pale, anatia mafuta, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Amin.
Hawa ni wengi katika Uislamu ambao wanafuatilia katika mitandao, wanakuwa ni supportive sana na vile wanavyonusuru mwenyewe dini ya Allah, naye Mwenyezi Mungu tunawaomba awanusuru sasa na siku ya Yaumul Qiyama, awalipe janna, kwa sababu sio kazi kidogo ama sio jambo dogo kutoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu, ama kutoa pesa ambazo umezitolea jasho ukasema hii wacha iwaendee wahubiri kule, wapate maziwa, wapate maji, wapate kuangalia hali, wapate kusafiri.
Amin.
Hili sio jambo dogo. Kuna ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia hiyo ni neema. Kutoa ni neema, kwa sababu Kutoa huwezi toa hivi hivi mpaka Mwenyezi Mungu awe pia na yeye amekupatia ile lahma ya kutoa. Maana wako wengi mabilionea, matajiri wengi, lakini kutoa kwao ni kugumu. Lakini utakuta wachache ambao wanaenda kung'ang'ana kutafuta riziki huko nje, wengine ni madereva, wengine wanafanya kazi kwa hoteli, wengine yani wameenda kutafuta riziki zao za halali. Wao ndio wanakuwa wepesi wa kusaidia misafara kama hii ya da'wa. Na ni wajibu wa kila Muislamu kushikamana katika jambo hili la kutangaza Uislamu, maana Allah ashasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora kuliko umma zote zilizotimilizwa katika ulimwengu. Kwa nini? Taamuruna bil ma'ruf, nyinyi ni umma wa da'wa, mnaamrisha mema na mnakataza maovu. Kwa hivyo tumeingia tu Kisumu leo, ilikuwa ni mwanzo tu, na tuko na malengo ya kufanya maeneo ya Ahero, kuna Nyamasaria, kuna Siaya pia. Kwa uwezo wa Allah tutaingia pande za Western kule, pande za Busia, Mwenyezi Mungu akipenda. Na yote hii inahitajia support za wengi katika Uislamu. Kwa hivyo wale ambao wanatufuatilia wajue tuko barabarani kwa ajili ya kutembeza kalma, na wajue kweli tauhidi inahitaji support ya kutembea kila kona kwenda kufikisha kalma ya la ilaha illallah. Kama tunavyofahamu kwa sasa wahadhiri wa tauhidi ambao wako katika msafara huu, tuko na nyuma ya kamera ambaye si mwingine ila ni Hussein Moja, alafu tuko na Ustadh Hamza Yesu kama wanavyopenda kumuita kutoka kule Kibera Nairobi, na kuna Ustadh Saidi Mwirigi. Tuko katika huu msafara na tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie uwe na manufaa kama msafara ule mwingine. Tulipata zaidi ya watu 6 waliosilimu mwezi jana. Sasa hivi tunaomba Mwenyezi Mungu pia ajalie rahma katika huu msafara ambao tumeanza hapa, pia wapatikaniwe wenye kusilimu, maana anaposilimu mmoja tunajua faida yake ni kama kupata sadaka ya ngamia 100. So wewe ambaye unafuatilia mtandao usibaki nyuma, tafuta hizi thawabu, namba mnaziona kama kawaida pale, ili tuweze kusaidiana na kuweza kupeleka kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Leo ni introduction tu, tulikuwa tuna introduce ama tunajulisha tumeingia Kisumu na tutakuwa maeneo mbalimbali ya hapa mji wa Kisumu. Kile tuwaomba pia ni kuwa pamoja pia na Waislamu wa Kisumu na Wakristo, tunasema msio waoga, muje muulize maswali, huenda pengine kesho tutafanya ikiwa mwisho hapa, alafu twende pande za Ahero na pia na tunaandaa pande za Nyamasaria. Kuna shekhe ambaye nimempatia jukumu ya kuandaa kule Nyamasaria insha Allah, na sisi hatuna la ziada ila ni kumwomba Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao ni vipenzi za dawa.
Amin ya
Kama kuna shari ambayo iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Amin.
Amin.
Kama kuna heri ambayo iko mbali, Mwenyezi Mungu ailete karibu.
Amin.
Tunamwombea kila ambaye ameshiriki katika jukumu hili la dawa, Mwenyezi Mungu amwepushe na adhabu ya kaburi.
Amin.
Kuna ndugu yetu ambaye aliomba dua akasema, mimi natoa spika hii lakini namuomba Allah aniepushe na adhabu ya kaburi. Ya Rabbi, wewe ndio unamjua ndugu aliyetoa na unajua nia yake.
Amin.
Ya Rabbi, muondolee adhabu ya kaburi, bariki mali yake.
Amin. Amin.
Kuna ndugu zetu wengine ni wagonjwa wako mahospitalini, vipenzi za dawa.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu ajalie afya, wajalie shifa.
Amin.
Kuna wengine ambao wamekosa kazi, walikuwa na kazi, baada ya korona kuja ikawa hakuna kazi tena.
Amin.
Ya Rabbi, kwa uwezo wako tunakuomba wajalie kazi za halali, wapate riziki ambazo ni za halali, riziki ambazo zitakuwa ni faida kwao na kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba uwalinde Waislamu wote popote walipo na shari za maadui zao.
Amin. Amin.
Tunakuomba ulinde Waislamu pamoja na Uislamu.
Amin.
Kila mwenye shari Ambaye analetea shari ya Uislamu, Mwenyezi Mungu mweke mbali.
Amin.
Kila mwenye kuleta heri karibu na Uislamu, Mwenyezi Mungu tuletee karibu.
Amin.
Tunaomba Mwenyezi Mungu pia ajalie maelewano katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ajalie Waislamu wawe na masikizano.
Amin.
Wale ambao hawaelewani, Mwenyezi Mungu awatie mahaba waweze kuelewana.
Amin.
Ya Rabbi, wanaowakosanisha wajalie pia waweze kuachana na lile jambo, waweze kuwa ni miongoni mwa wenye kuwashikanisha, sio wenye kuwatenganisha.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba kama sisi wahadhiri pia utujalie subira katika kazi hii ambayo ni kazi ya dawa.
Amin.
Utuepushe na shari za mwenye shari, utuepushe na hasadi za wenye hasadi.
Amin. Amin.
Tunakuomba ya Rabbi ujalie utulivu katika manyumba zetu, Wake zetu na watoto wetu tuliowaacha manyumbani, wajalie subira, waweze kushikamana na dini yako.
Amin. Amin.
Watoto wetu walinde na balaa zote, usijalie hata mtoto wetu hata mmoja akawa miongoni mwa washirikina.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Nimesema leo ni introduction, tutaanza kazi rasmi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi.